Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Tumemshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Kilimanjaro, na leo tumekuwa na vikao vya hapa na pale na viongozi wa matawi hapa Simba, viongozi wa mashabiki wa hapa mkoani Kilimanjaro, lakini vile vile tumekuwa na mikutano na watu mbalimbali ambao wanahusika na shughuli yetu ya kesho. Kimsingi kesho shughuli yetu inaanza majira ya saa 2 kamili asubuhi, ambapo wanasimba wote tunakutana katika geti la Marangu ama kituo cha Marangu. Pale kutakuwa kuna hafla fupi kidogo ya kuwakabidhi jezi wale wote ambao wanakwenda kupanda mlima Kilimanjaro, sanjari na kuwakabidhi bendera ya taifa na bendera ya Simba. Kwa nini bendera ya taifa? Kwa sababu hili jambo ni jambo la kitaifa, lakini vile vile na wakabidhi bendera ya mnyama pamoja na jezi ya mnyama. Baada ya hafla fupi ambayo itafanyika hapo hapo katika geti la Marangu, tutawasindikiza mpaka kituo cha Mandala, ni mwendo wa kilomita 7 kutoka Marangu, na baada ya hapo sasa tutawaacha wale ambao wanapeleka jezi ya mnyama wataelekea na safari, na wengine tutarejea Moshi mjini kwenda kumwagilia moyo, tukisubiri mashujaa wetu washuke kutoka juu mlimani, tuwakabidhi, tuwapokee, tuwafanyie sherehe, na baada ya hapo jezi ya mnyama ianze kupatikana.
Mapema kabisa jioni ni kwamba Ahmed Ally aliyekuwa mchezaji wenu wa kikosi cha Simba Luis Jose Miquissone sasa rasmi yuko huru mara baada ya kuachana kikosi cha National Ahli. Vipi, huenda mkamsajili katika dirisha hili Luis Konde Boy?
Ya, kwanza taarifa hiyo ina pande mbili. Taarifa ya Jose Luis. Pande ya kwanza inafurahisha sababu maanake ni kwamba ni mchezaji, lakini pande ya pili inahuzunisha kwa sababu unapouza mchezaji kwenye klabu kubwa kama Al Ahly namba moja barani Afrika, unataka mchezaji uliyemuuza aende akafanye vizuri. Kwa yeye kufanya vizuri kunako klabu hiyo, maanake azidi kuipa thamani klabu aliyotoka. Namna ambavyo Miquissone angeendelea kufanya vizuri kunako Al Ahly, Simba tungeendelea kupata sifa. Lakini yote kwa yote, mambo hayajakuwa vile ambavyo tulitarajia wana Simba. Kijana amevunja mkataba, hakijawahi kushuka. Na ni mchezaji ambaye tunaamini pale Simba bado anayo nafasi yake. Sasa tujipe muda kidogo, naamini viongozi wangu wa juu wameona taarifa ya Jose Miquissone kuvunja mkataba na wamefurahi. Kwa hiyo kifuatacho tujipe muda kidogo.
Kwa hiyo ni kwamba huenda mkamchukua, lakini mna wachezaji wengi sana wa
Sasa kuwa na wachezaji wengi wa kigeni hilo tuachie. Sisi sasa hivi tunachokifanya kwanza tunasajili wachezaji wengi bora, alafu baada hapo tutaangalia idadi wako wangapi.
Kwa hivi sasa wanachokifanya ni kusajili, kuangalia idadi ya kwamba wamezidi kikanuni.
Ndio.
Hilo wataliangalia baadaye namna gani ambavyo wataona vile ambavyo wanaweza kufanya kwa kuwapunguza. Nafikiri kwa hatua hii sidhani kama itafikia muda wanaweza wakasema kwamba watavunja mkataba.
Ndio.
Nachoona kuna watu watatolewa kwa mkopo. Sijui, lakini kama muda bado utakuwa unaruhusu, kwa sababu mwisho wa siku nayo lazima umpe mchezaji time kama unamuondoa, ili ajitafutie maisha yake mengine mapya kama unamuondoa, kwa sababu haiwezekani ikafika kule muda wa usajili unaenda ukingoni alafu ndo unampa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa kwamba atakayezidi akatolewa kwa mkopo.
Okay. Sawa.
Watiifu kama naye hataki. Hivi Ahmed Ally yeye hapandi kwenye mlima wa Kilimanjaro?
Wewe unaweza kupanda?
Mimi napanda ndio.
Sawa. Ticha Lukinja, Luis Jose Miquissone replacement yake ilikuwa ni ya Peter Banda ambaye amepewa jezi ile ile nambari 11.
Yes. Naam.
Vipi Banda ampishe Miquissone ambaye anatajwa huenda akajiunga na Simba?
Ya, labda niseme si
Au kwa ujumla wewe unavyoona nani ampishe?
Yes, ya, kabla ya kumsemea mtu wa kumpisha, niseme kwamba endapo dili ya Miquissone kurejea nchini inakamilika, wachezaji wengi ndani ya kikosi cha Simba wa kimataifa watakuwa na hofu kwa sababu do or die atakuwa anakuja kuingia kwenye kikosi moja kwa moja kwa ile super performance aliyotoka nayo msimu miwili iliyopita, lakini pia status ya klabu ambayo anatoka.
Ndio.
Nayo inachangia. Lakini wakati anaenda safari yake ya Misri, utaniwia radhi niseme kama kaka yangu anavyosema Masri.
Masri.
Na Masri.
Sawa.
Alikuwa kwenye performance nzuri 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 sana. Bahati mbaya kule hajatumika kiwango kikubwa.
Kwa nini?
Yes.
Kwa nini?
Alikutana na changamoto ya positioning kwenye nafasi na huenda philosophy ya mwalimu ambao aliwahi kufanya naye kazi South Africa, Pitso Mosimane, ambao alikuwa anamtaka kumtumia kwenye kikosi, akaja akalazimika kuondoka. Mwalimu mwingine kwenye philosophy yake huenda ilikuwa ngumu kuingia. Mr. Kuungana na wale ambao wanadhania kulikuwa kuna ubaguzi wa rangi, lakini niseme kulikuwa kuna changamoto kwenye nafasi kwa sababu ya mitizamo. Kocha anaye kusaini anakuwa anajua jinsi ya kukutumia. Kwa hiyo anapotokea mabadiliko yawezekana kwa mwingine usimvutie. Lakini ninachokifahamu kutoka kwa LUIS MIQUISSONE ni moja
Kakosa nafasi, si ndio? Sawa.
Sawa. Wacha nikupe maneno. Nusu mwaka bwana ndio huu hapa. Ni muda mwafaka kwa kila mtu kutathmini malengo yake ya mwaka mzima uliojiwekea kuangalia umefika. Amevunja mkataba ili aendelee na maisha yake sehemu nyingine. Kwa asilimia tunasema 95 Luis Jose Miquissone kurejea Tanzania.
Hii inaitwa ushindwe wewe tu. Ni kwamba Konde Boy yuko huru, ushindwe wewe.
Wewe tu.
Na taarifa zinaeleza wazi kwamba huenda kajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa mujibu ambavyo tetesi zilivyo, na hata hivi ninavyoona hapa mwekezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, rais wa heshima Mohamed Dewji Mo ameandika, anasema kwamba kijana amemalizana na klabu nambari 1 Afrika.
Ndio.
Haya sasa tuone atafanya nini. Tigana Lukinja, Konde Boy vipi bwana wewe?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unasemaje?
Yani tafsiri
Ndio. Ndio.
Naam.
ya rais wa heshima
Wa heshima
Naam.
wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba una tafsiri vipi?
nambari 1.
Kwa dakika moja.
Iko wazi kwa Afrika club number 1, number wahid anabaki Al Ahly. Kwa hiyo
Na haiko wazi kwenye maneno ya watu, pia kwenye vigezo vya takwimu za namba za FIFA kwa ubora.
naam, takwimu, kila kitu, yes,
Ndio.
Jamaa.
kila kitu
Wale ni mabingwa wa muda wote wa ligi ya mabingwa Afrika.
Afrika.
Ikiwemo ndio timu bora ya karne tangu tumetani 2000, yes.
Ya karne. Ya karne.
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika.
Una uhakika?
Na uhakika.
Unabisha? Wewe unabisha?
Namuuliza Tigana, ana uhakika kwamba ndio timu ya karne?
Na uhakika.
Tulia hapo hapo.
Yes, kwa upande wa Afrika.
Nataka tumsikie Ahmed Ally, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hivi sasa tunavyozungumza yuko mkoani Kilimanjaro.
Ndio.
Safari yao imeanza leo kwa ajili ya uzinduzi wa jezi ambao wameenda kuufanya kwenye mlima Kilimanjaro.
Wa jezi. Ndio.
Sasa anasemaje kuhusiana na hayo yote pamoja na Miquissone kuvunja mkataba?
Ndio.
Tumemshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Kilimanjaro, na leo tumekuwa na vikao vya hapa na pale na viongozi wa matawi hapa Simba, viongozi wa mashabiki wa hapa mkoani Kilimanjaro, lakini vile vile tumekuwa na mikutano na watu mbalimbali ambao wanahusika na shughuli yetu ya kesho. Kimsingi kesho shughuli yetu inaanza majira ya saa 2 kamili asubuhi, ambapo wanasimba wote tunakutana katika geti la Marangu ama kituo cha Marangu. Pale kutakuwa kuna hafla fupi kidogo ya kuwakabidhi jezi wale wote ambao wanakwenda kupanda mlima Kilimanjaro, sanjari na kuwakabidhi bendera ya taifa na bendera ya Simba. Kwa nini bendera ya taifa? Kwa sababu hili jambo ni jambo la kitaifa, lakini vile vile na wakabidhi bendera ya mnyama pamoja na jezi ya mnyama. Baada ya hafla fupi ambayo itafanyika hapo hapo katika geti la Marangu, tutawasindikiza mpaka kituo cha Mandala, ni mwendo wa kilomita 7 kutoka Marangu, na baada ya hapo sasa tutawaacha wale ambao wanapeleka jezi ya mnyama wataelekea na safari, na wengine tutarejea Moshi mjini kwenda kumwagilia moyo, tukisubiri mashujaa wetu washuke kutoka juu mlimani, tuwakabidhi, tuwapokee, tuwafanyie sherehe, na baada ya hapo jezi ya mnyama ianze kupatikana.
Mapema kabisa jioni ni kwamba Ahmed Ally aliyekuwa mchezaji wenu wa kikosi cha Simba Luis Jose Miquissone sasa rasmi yuko huru mara baada ya kuachana kikosi cha National Ahli. Vipi, huenda mkamsajili katika dirisha hili Luis Konde Boy?
Ya, kwanza taarifa hiyo ina pande mbili. Taarifa ya Jose Luis. Pande ya kwanza inafurahisha sababu maanake ni kwamba ni mchezaji, lakini pande ya pili inahuzunisha kwa sababu unapouza mchezaji kwenye klabu kubwa kama Al Ahly namba moja barani Afrika, unataka mchezaji uliyemuuza aende akafanye vizuri. Kwa yeye kufanya vizuri kunako klabu hiyo, maanake azidi kuipa thamani klabu aliyotoka. Namna ambavyo Miquissone angeendelea kufanya vizuri kunako Al Ahly, Simba tungeendelea kupata sifa. Lakini yote kwa yote, mambo hayajakuwa vile ambavyo tulitarajia wana Simba. Kijana amevunja mkataba, hatujawahi kushuka. Na ni mchezaji ambaye tunaamini pale Simba bado anayo nafasi yake. Sasa tujipe muda kidogo, naamini viongozi wangu wa juu wameona taarifa ya Jose Miquissone kuvunja mkataba na wamefurahi. Kwa hiyo kifuatacho tujipe muda kidogo.
Kwa hiyo ni kwamba huenda mkamchukua, lakini mna wachezaji wengi sana wa
Sasa kuwa na wachezaji wengi wa kigeni hilo tuachie. Sisi sasa hivi tunachokifanya kwanza tunasajili wachezaji wengi bora, alafu baada hapo tutaangalia idadi wako wangapi.
Kwa hivi sasa wanachokifanya ni kusajili, kuangalia idadi ya kwamba wamezidi kikanuni.
Ndio.
Hilo wataliangalia baadaye namna gani ambavyo wataona vile ambavyo wanaweza kufanya kwa kuwapunguza. Nafikiri kwa hatua hii sidhani kama itafikia muda wanaweza wakasema kwamba watavunja mkataba.
ndio
Nachoona kuna watu watatolewa kwa mkopo. Sijui, lakini kama muda bado utakuwa unaruhusu, kwa sababu mwisho wa siku nayo lazima umpe mchezaji time kama unamuondoa, ili ajitafutie maisha yake mengine mapya kama unamuondoa, kwa sababu haiwezekani ikafika kule muda wa usajili unaenda ukingoni alafu ndo unampa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa kwamba atakayezidi akatolewa kwa mkopo.
Sawa.
Watiifu kama naye hataki. Hivi Ahmed Ally yeye hapandi kwenye mlima wa Kilimanjaro.
Wewe unaweza kupanda?
Mimi napanda ndio.
Sawa. Kisha Lukinja, Luis Jose Miquissone replacement yake ilikuwa ni ya Peter Banda ambaye amepewa jezi ile ile nambari 11.
Naam.
Vipi Banda ampishe Miquissone ambaye anatajwa huenda akajiunga na Simba?
Ya, labda niseme si
au kwa ujumla wewe unavyoona nani ampishe?
Yes, kabla ya kumsemea mtu wa kumpisha, niseme kwamba endapo dili ya Miquissone kurejea nchini inakamilika.